Kwanza kabisa mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini zaidi nikushukuru Bwana Ommy sana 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 sana.
Nashukuru sana.
Naomba mkono hapa sasa. Nikushukuru sana.
Najua unajiandalia mazingira, najua huwezi mwana ona kujua.
Hapana, Kaa chini na ushinge na nyuma. Na ni ishukuru pia serikali. Mimi nitazungumza machache tu, ingawa itakuwa ni mengi lakini machache ndani yake. Mimi niwape kitu kimoja kizuri tu kwamba kwa generation hii iliyopo mna bahati sana. Jikilina. Na mimi kama mmoja ya wapiganaji ya viburi wabishi ambao toka, unajua ukimzungumzia Bambo, mimi nikwambie, ukimzungumzia Bambo, ukimzungumzia Kingwendu, ukimzungumzia Mtanga, ukimzungumzia Zembwela, ukimzungumzia Malemaxi, Majuto, mimi humu nimo, Poki,
Nakujua
nipo. Lakini kwa nini wamezungumziwa wakongwe alafu hawa wadogo zangu, rafiki zangu wanaona huyu jamaa mbona kama tuko naye? Ni kwa sababu ya kiburi, ubishi, watu wanapambana. Yaani unaangalia dunia inakwendaje, unapambana humo humo. Lakini ni kwa nini nasema hivyo? Au kwa nini najizungumzia mimi kwenye hiyo engo? Ni kwa sababu wakati sisi tunafanya kome kulikuwa hakuna mtandao. Mimi nakumbuka kuna mtu mmoja, namshukuru sana yule jamaa, aliniambia Joti, yani mbele anaona yeye sioni. Unajua kuna mtu anasema wewe, yeye anaona mbele wewe huoni. Lakini hapo hapo mbele nakwambia tunakoelekea kuna time itafika watu wataka kuangalia vitu vyote duniani economy. Sikuwahi kumuelewa tu rahisi. Sasa bahati nzuri mimi ikawa Mungu amenijalia na sikio. Kanambia Joe, unaona hii? Hii inaitwa Instagram. Kama inasemaje? Inaitwa Instagram. Kwa hapo una posti, hapo unaona hawa ni watu wanaotazama. Hawa si dede. Yaani kuna vitu nikaa sikuweza kuelewa kwa wepesi. Miaka hiyo wengi tulikuwa tunatumia ule kwamba this game kitambo kwamba mimi nafanya game najua muda wote itamniambia chochote. Lakini unapozidi kwenda unaona oh, unaona kama kweli watu wanatoka kwenye TV sio kwa kiwango kile, wanatoka wanaingia kononi. Yaani kwamba mtu anataka kuangalia akiwa amelala muda wote, si kwa manani. Ni kwenda na generation hii ambayo ipo sasa. Kwa hiyo mimi nisubutu kusema kwamba generation hii mna bahati kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimerahisishwa sana. Unaweza ukawa mbwinde huko umerekodi clip tu tayari Tanzania nzima imefanya nini, imekuona. Lakini je, una muendelezo na hiyo content yako? Unaweza kuendelea? Una vitu vya kuendelea kupambana miaka miwili, mitatu, minne, mitano mpaka wakasema hey, chuma kweli kweli hatari. Kwa hiyo hii nafasi imetokea ni kwa sababu ya nini? Hii nafasi imetokea ni kwa sababu hamna kitu kizuri kama taasisi imekaa ikafikiria ikakuwazia wewe unaitwa mchekeshaji, yani imekuwazia. Ni jambo moja la kumshukuru sana Mungu. Imekuwa nyepesi sana kwa wenzetu wanamuziki, imekuwa nyepesi sana kwa watu wa filamu, lakini leo hii miaka yote imepita. Ndio maana ukiangalia watu kina Bambo unakuta walifanya kazi kubwa sana, lakini unakuta mafanikio sio makubwa, yani hakuna mafanikio wafanya. Na ndio maana mtu anakuambia kwa wazi kwamba akiipata milioni 30 kwa pamoja, yani mwenyewe anaweza akazimia, mtanga yule pale anakukea, anaweza akazimia. Lakini kutokana kwamba tunaendana hii generation inapokwenda, unakuta mtu mwingine uiogopi hiyo milioni 30, unazungumza milioni 400, unazungumza milioni 800, lakini hata ukiona shilingi 100 unaokota. Yani unakamata hapo, lakini ukiona hata shilingi 100 unafanya nini? Unaokota. Hakuna kitu ambacho unaweza kukidharau kwa sababu unaishi na unafanya kazi. Mimi leo hii ningekuwa nasema kwamba natumia ukongwe, nisingekuwa hapa nilipo. Na watu ningekuwa na moja ya list ya watu ambao wanasema yule mkongwe, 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 lakini hamna mtu anayenichukulia mimi mkongwe. Naona huyu tunafanya naye kazi na tunafanya kazi, na leo hii tunawekewa heshima ya hizi tuzo. Tuzo huwa zinapunguza wingi wa maneno mengi. Yaani mtu ukimnyosha kidole, mtu anakwambia angalia hiyo hapo. Hiyo mwaka gani? 2002. Yaani uzungumze sasa, angalia pale, angalia pale. Hapo sasa unasema angalia pale huna meno. Angalia hiyo hapo hiyo.
Unaambia hii ilikuwa mwaka gani? Soma hapo, unakuta ushaburuza buruza huko. Kwa hiyo inakupunguzia maneno katika kazi yako kwa kipindi chote hicho ambacho kuna unapata hiyo heshima na watu wamethamini kile ambacho unakifanya. Hilo wazo mimi kama ilikuwa la kwangu. Hii kuandaa kitu hii kama ilikuwa kwa mawazo ndio tofautiana. Unaweza kuwa unawaza na yule anawaza. Sema tu kaanza kuchomoka huyu jamaa. Mungu akubariki sana mwanangu Jaja. Sasa siku ambayo nimepiga simu ikawa na njoo kuna tuzo ambazo zimeandaliwa. Kikweli mimi ni nishukuru serikali kwa sababu wamekuwa nikisupport sana wasanii wengi wanaokuwa na wanapata tuzo na mimi ni mojawapo. Kwa hiyo kuna tuzo zimechukua sana nje East Africa kama mara tatu hivi, na kwa wale ambao mkuu unajua na sina uoga, lakini nina matamanio kila siku nayo kwenda na kuwa bado mbichi. Kwa hiyo kikiandaliwa kitu, kikifanya kitu kikinihusu tu utaniona. Yaani haijalishi kwenye game na muda gani, mimi kama naanza leo. Sasa Mungu wewe umeasa, unakuta kabla kwenye kazi yako unayofanya unakuta before haukuwa na hiyo kazi. Kila mtu hapa ana hustle yake. Haina haja kwanza kueleza kwamba bana mimi nimeasa sana. Sisi kuna picha zetu ukiziona unajua hey, kichuma hiki kimepata shida. Kuna picha zetu zinasambaa sana. Zile tu ukiziona mimi nakwambia angalia ile picha ndo utazungumza zile picha, sio mimi. Ni kwa sababu gani? Mungu anakupitisha kila sehemu kukuangalia, je, wewe uko imara? Alafu yeye ndo anakutafutia sehemu ambayo wewe sasa unastahili kuwepo, sio ile unayotaka. Tuna wasomi ndani kina Koi, kina nani, kina Kisoli, wasomi, lakini mtu anachukulia kama fanya ucheshi kama tufanye cha kipumbavu. No. Mungu sana anakuambia wewe si msomi. Sasa nakudondoshea chekesha. Chekesha kiso. Na wasomi wenzako wanakusikiliza watakuelewa. Kwa hiyo unakuja kugundua unahangaika, unapambana ukiamini kwamba huku inaweza kakamata, huku utashika, lakini unakuta hapana. Kule ndiko kuna kufanya wewe uwe stable na kukuhakikisha kwamba unapokuwa sehemu hii basi wewe unakuwa uko imara zaidi. Na ndio maana unakuta kila mtu amehangaika sehemu ambayo hakutegemea, lakini anakuja kudondokea kwenye sanaa. Na leo hii taasisi, Bwana Mchongo umewaza ile wazo, mimi ninaamini sisi ndo walengwa, sisi ndo wafanyaji kazi. Wote wanajipigia kape. Nimesema sisi, sio mimi. Sisi ndo wafanyaji kazi. Kwa tunaamini mtafurahi na content mtazipata, vijana si wapo, ndugu zangu wapo, utapata content nzuri na tunaamini thamani yetu inapanda kadri siku zinavyozidi kwenda. Zamani ilikuwa msanii ukifanya kwenye tamthilia au filamu ya mtu unapewa nafasi ya kwenye ulinzi tu kwa sababu unafanya kichekesho, unakaa kwenye getini tu. Lakini sasa hivi tunaweza kusema jamani, sasa hivi raia tutaki, tunataka hela hii kwa sababu wapo watu wanatupa thamani zaidi ya hii kitu.